Naam, tangu Kenya ipate uhuru, sekta ya afya imekabiliwa na changamoto nyingi. Watu wengi wanakabiliwa na matatizo ya kupata huduma za afya kwa wakati unaofaa, huku wafanyikazi wa afya wakipambana kufuatia upungufu wa rasilimali. Mwanahabari wetu Abigail Wanyama ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Example, the Rota vaccine, the BCG and other vaccines that we have in limited stock currently.
Wananchi wengi waliteseka wakati mgomo wa madaktari ulikuwa unaendelea, haswa wagonjwa ambao hawakuwa na pesa za kwenda kwenye hospitali za kibinafsi. Mgomo huu uliendelea kwa siku 56. Madaktari hao walikuwa wanataka wahitimu wa mafunzo waandikwe kazi.
Huyu ni mgonjwa niko naye, amekaa hapa nje. Hakuna daktari hapa tutapata hiyo mgonjwa namchukua wapi? Ama akufe.
Aidha, mgomo wa maafisa wa kliniki unaendelea ambao sasa umeingia siku 58, huku wakidai kwamba wao hulipwa mshahara mdogo wakilinganishwa na wenzao wa sekta moja.
You have two workers doing work of equal value and you are paying them different salary. That is discrimination at the workplace. The issue that might keep us out here for a bit longer. Workers.
Changamoto nyingine ni uhaba wa vifaa au kuharibika kwa vifaa ambavyo vinaweza saidia kwa kutibu magonjwa au kujua ugonjwa. Abigail Wanyama, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.